Haya mtazamaji, tunaendelea mbele, ni episodi ya 26. Kama ambavyo unaweza kuona kuna ugeni leo, na ugeni huu basi ni watu wawili, Shouza pamoja na Fengyi, na wanapokelewa na kijana Sun Haishao, kijana mwenye jicho moja. Hapa ndio katika milima ya Libiao.
们就在这里休息。
Mnaweza tukupumzika hapa.
谢谢。
Asante.
哎，哪里？
Ah, wala usiseme chochote. Nyinyi ni wageni wetu.
客气。每天会有人按时给你们送饭，
Basi kila siku pana mtu atakayekuwa akiwaletea chakula hapa.
随便出去，
Lakini msitoke nje peke yenu,
这里很危险。
kwa sababu hapa ni hatari sana. Milima hii wanajihifadhi hawa majasusi wa Kijapan. Ni watu ambao wao kazi yao ni kunyang'anya, kuua, kuharibu, ndio mambo yao. Kwa hiyo jamii ya wenzao wa Japani imewatenga, wakaenda kujificha katika hii milima, na kazi yao ni kuvamia kila mara katika maeneo ya jirani, kunyang'anya watu vitu na kuwaua. Sasa unaona hapo ndiko walikoenda kuhifadhiwa huko watu wawili hao, Shouza pamoja na Fengyi. Mzee huyu Sun Wong amewapeleka kule. Ndio baba.
啊，
Ah, umekuja eh? Sasa Haifeng.
风雨的事都安排好了。
Nafikiri kila kitu kimeenda vizuri kama alivyofanya Fengyi, sio?
只是要费这么大周折吧？
Lakini baba, mbona kama unampendelea sana huyu jamaa?
你要是了解了他的能力，
Yaani kama laiti ungeweza kujua uwezo wake huyu jamaa, ungeweza kuona kwamba inastahili kumpa kila kitu.
又有仗打了。
Unajua kuwa kuna vita inakuja.
这些兄弟们也闲了好长一段时间了，手正痒痒着呢。
Nafikiri hata watu wao pia wamepumzika kwa muda mrefu sasa, wanatakiwa kupumzika.
船队出海？不会吧？
Hivi baba, hao waliokuja nao ni kina nani sasa?
只是船还会经过我们列表山附近。
Wala hata usijali, chochote kile ambacho kinaendelea tutawapeleka katika milima yetu.
这个雄派商船出海，
Yaani wanathubutu kabisa kutuletea meli zao hapa.
他是为严嵩祝寿的，
Hapana, wao wamekuja kusherekea birthday ya Yan.
严嵩的对，
Yaani wamekuja kusherekea tu birthday. Lakini sasa baba, kwa hiyo tutawapiga, tutawavamia, tuwanyang'anye kama kawaida au inakuwaje?
不打呀，
让
Wewe acha tu mambo ya Sasaki hayo, ataamua yeye.
一定会打的，
Labda Sasaki huenda atataka tupigane.
就是为了弄钱嘛。
Unataka kuniambia amekuja tu hapa kutengeneza pesa hivi hivi?
那就让他打，只有他打，严世蕃才会知道。
Atapigana. Na atakapopigana, unajua lazima Yan Shifan atajua. Huyo Yan Shifan ndio kama kiongozi wao ambaye mpaka leo hatujawahi kumuona, tunasikia tu ni kiongozi kiongozi, na yeye ndio anawapeleka viongozi wakuu wa maharamia kama vile alivyokuaga mzee Miyamoto.
金
Asa mzee Miyamoto ashafariki, akaja huyo Sasaki ambaye ndo mgeni tumemuona
表让你
是货，简直就是往倭寇嘴里送肉。
ndo ameingia.
如果我是你的话，
Leo basi kamanda ameamua kumchukua kijana wake Yue Min wakielekea huko ziwani katika kutembea tembea.
一仗
Kuna namna wanajifunza funza mambo hapa.
船只没有
Unajua sisi hatuna meli na hatuna ujuzi pia sana.
进行过在海，跟
Hivyo ndo inabidi tujifunze haya mambo kama tunataka kuwapiga wa jamaa kabla hawajatua hata katika meli zao.
你觉得？
Tutapigana nao vipi tukiwa ziwani?
先想到要失败。
Ha, lakini sasa mbona mkuu hilo bado halijafikia kutokea?
我只是在做每一件事情之前，
Hapana, kuna baadhi ya mambo mengine inabidi ujiandae mapema.
才能有
Usianze kusema kwamba eti bado halijafikia hilo jambo.
你不是说过吗？
Hivi si wewe uliyesema kwamba kama tunataka kuwaua maharamia tujifunze kwanza kupigana nao?
除倭寇的祸患，我们早晚作战。我们为什么不提前做好准备呢？
Sasa sisi tumeshaanza kufanya maandalizi tangu awali.
至少我们也能获得海战的经验。
Ingawa basi yaonesha kwamba una uzoefu fulani wa kufanya hicho unachofanya.
一场，不仅会导致很多士兵
Unajua tunapopoteza vita huwa tunapoteza watu wengi, na hata ile morale ya kupigana inashuka.
进一步作战的。
如果没有水师，我们可以自己训练；没有航，
Nafikiri kama hatuna wanajeshi tunaweza tukatrain sisi kama sisi.
还有什么样的困难是不能解决的？
Ingawa sijui kwa nini inakuwa ngumu wakati mwingine kufanya maamuzi.
如果不是一个僧人，
Unajua kama usingelikuwa mtawa ungekuwa kamanda mzuri sana. Alimsifu hivi akasema ni ukweli, na bado naendelea kutumia mafunzo ya walimu wangu.
其实，佛法上的道理，越自我，
Wakati mwingine inabidi iwe hivi.
才能达境界。
Kwa kufanya hivi ndipo tunaweza kufikia malengo yetu ya juu kabisa.
好，我有一次试试。
Basi ni vyema. Haya, basi nitaendelea kujifunza taratibu. Haya, tunashuhudia hapa kuna ramani fulani ambayo basi anaitazama mzee Wong. Ni ramani ya nini? Kuna ugeni huu ambao basi utawasili kwa ajili ya kuleta zawadi.
za mheshimiwa katika birthday. Sasa inasemekana ni mali nyingi, na hawa wauni tayari wanapanga jinsi gani ya kuiba hizo zawadi.
他们会走哪条线？
Mnadhani watapita njia gani? Yaani hayo ndo mambo yao. Wameanza kupanga kuiba. Unajua Wan Biao yuko vizuri, wala hana akili yoyote yule mzee.
胆子不大，的胆子不
Ila Qi Jiguang kamanda wake kweli yuko vizuri.
戚继光护航，
Lakini unataka kusema kwamba anamtumia Qi Jiguang kulinda?
好的将领。
Sasa huyo si ndo kamanda wao ambaye kidogo anajielewa.
海域并不熟悉啊。
Ila yule jamaa hajui chochote kuhusu mambo ya ziwani.
你们可以放
Basi kwa sababu ni hivyo, mnaweza kufanya chochote mnachotaka.
走到哪里，只要排观察线就可。
Haijalishi wataka kuelekea. Tukiweza kujipanga vizuri, lazima tutajua watakakopita na kila kitu kitakuwa kama tunavyotaka sisi. Wakawa wamepanga vizuri sana pale namna ambavyo wanataka mambo yao yaende.
风向变幻莫测，
Unajua kwa sasa upepo haujaeleweka.
北边出海，
Unatokea kama vile upande wa Zhoushan huku upande wa magharibi.
完了，
Nafikiri itakuwa sasa hivi si wakati sahihi wa kurudi.
会。
Akasema sasa, unajua kama tungeweza kulijua hilo tungeweza kufanya vizuri zaidi.
兄弟，
Haya basi, upande huu
走走走，走，多喝两。
kidogo hao askari wakaitana kwamba wamealikwa kwenda kula. Binti akajua hapo mlangoni hakuna mtu. Kwa hiyo yeye akaamua kufanya maamuzi ya kwamba ajinasue ili asepe. Na ukumbuke basi alikuja kuonyesha baba yake mahali alipokuwa ametekwa. Binti anaona hamna askari mlangoni. Akaona hapa ndio wakati wake yeye kusepa zake. Basi alitoka mpaka nje kabisa, akafika mpaka eneo la kwenye ziwa. Sasa anafika huku, kila mahali anapotazama aliona kama hakuna mtu yeyote. Akaenda moja kwa moja anakoelekea mahali ambako baba yake ametekwa.
今天好好请你们喝两杯，好不好？
Wakati huo tunamshuhudia hapa Sun Haishao akiwa anatoa maelekezo kwa askari wake kufurahia pamoja. Binti yeye aliamini hakuna mtu yeyote anayemuona. Moja kwa moja aliamua kupita hapo kimya kimya kwa siri ili kusudi aingie katika gereza ambalo baba yake ametekwa aweze kumuokoa. Anafika mpaka mahali baba yake aliko, anamwambia baba. Sasa anamuita kwa uchungu sana. Baba yake yuko katika hali ngumu sana.
现在一个人也没有。
Anasema sasa hivi hakuna mtu yoyote. Ina maana baba, je, bado hunitambui mimi ni nani?
你走吧，
Akamwambia ondoka.
你跟我一起走。
Hapana, lazima niondoke na wewe baba, wala usinishike wewe, mimi
你不要碰我，
现在外面一个没有，
sikujui baba. Hakuna mtu yoyote yule wa kufanya chochote.
特别松懈。
Naona leo amekaa kizembe.
爹，
我不爹，
Baba wewe, mimi sio baba yako, ondoka.
没时间了，
Hapana baba, tunaondoka wote. Mzee akamwambia mimi siondoki,
我从此不想再见到你。
sihitaji kukuona hapa tena,
我求你了，
lakini niko chini ya miguu yako baba, naomba tafadhali tuondoke. Mzee amekataa kata kata, hataki kusikia kitu wowote. Aisee, binti alijikuta katika hali ya kukosa furaha sana. Akisema unajua miaka 15 sasa imepita na wewe umefungiwa katika hili gereza.
孩子，
Unakumbuka uliniacha nikiwa mdogo na ukaniambia niwe mtoto mwema.
现在我
Nimejaribu kuonesha kwamba mimi ni mtoto mwenye akili. Mzee wake aliposikia hivyo ndipo akagundua kumbe ni mwanaye.
你真的是
Kaanza kumwambia kwamba kumbe wewe kweli ni Ruolan.
你真的是我的女儿若兰呢。
Kumbe wewe kweli ndiyo binti yangu Ruolan.
可你为什么要？
Lakini sasa kwa nini unanilazimisha kukubali? Binti aliposikia hivyo, hii kidogo ikamchanganya zaidi. Akamwambia baba, kwa hiyo unakubali eh?
孩子，你的赶
Akamwambia mwanangu, hupaswi kuwa hapa. Naomba tafadhali ondoka haraka. Ondoka upesi.
已经来了，
Akamwambia lakini ndo nimeshafika hapa baba tayari.
快逃！
Unatakiwa uondoke upesi, ondoka.
是爹的女儿。
Kwa nini kwanza wewe umekubali kuwa ni binti yangu?
爹，
Akasema baba, si mimi ni binti yako kwani?
您的女儿，这是谁也改变不了。
Hakuna mtu yoyote anaweza kulibadilisha hilo. Mzee alikuwa katika hali ya huzuni sana.
5年了，现在
Nimekuwa nikikutafuta kwa zaidi ya miaka 15, hatimaye nimeweza kukupata. Kuna nini basi kinakufanya unanikataa? Hebu tuondoke wote baba. Akasema hakika wewe ni mtoto mtukutu.
哟，这里戒备森严，
Hivi wewe hujafikiria tu ulinzi wa hapa ni wa hali ya juu sana?
松懈的时候，
Akasema lakini baba, mbona hapa wamejisahau kidogo? Mzee ana akili. Akasema ni miaka 15 sasa mwanangu.
的机会。
Hapajawahi kamwe kuwa kama unavyofikiria wewe, yani kwa wakatoka au askari kama hivyo.
管了呢？你想过了没？
Sasa wewe hujajishtukia tu kwamba wewe tu umekuja tu hapa eti hao askari wanakuacha peke yako?
只要我们机会，快走吧！
Hujaona kama ni mtego? Sema baba, hapana. Hii ndio chance yetu ya kuondoka. Baba bwana, tuondoke. Basi akamshusha mzee wake kule juu.
你怎么了？
Mzee sasa kusimama hawezi.
爹的腿是断的。
Akamwambia binti yangu, mimi hao watu wamenivunja miguu ili nisikimbie. Ah, se binti alijisikia uchungu. Hakutegemea kusikia kabisa hicho kitu.
您走。
Akamwambia basi haina shida baba, mimi nitakubeba hata mgongoni. Ikabidi wafosi hivyo kidesign wambebe mgongoni. Taratibu hivyo namna hiyo wanasepa zao. Binti kwa kujikaza hakika akafanikiwa kutoka na yule mzee mpaka wakafika kwenye kaboti kadogo kale. Tunaita kamtumbu yaka. Mzee akaketishwa pale. Binti naye ana nguvu, aweza kumbeba babake mgongoni.
真，
Haya, basi akasema inawezekana vipi hakuna mtu leo hapa?
难道岛上
Hivi inawezekana kweli kuna kitu kimetokea nini katika huu ukanda? Hadi mzee mwenyewe akaanza kama kuchanganyikiwa hivi.
好了，离开列表山，我们就安全了。
Basi akamwambia baba, cha muhimu ni mimi nikutoe katika hii milima huku. Wakaanza kusukuma taratibu mtumbwi. Hao wanaingia kwenye maji. Maana yake wanatakiwa wavuke hadi upande wa pili ili kufika Ningbo. Lakini bwana, punde si punde, Suna Ishao akamtuma askari wake mmoja kwenda kupeleka taarifa kwa captain wao Mo
就说一件。
都齐了，
Haifeng kwamba mpango wao umewezekana.
将军，你一个人出海太危险了。
Hapa ni hatari sana kwenda peke yetu.
既然没有一张完整的航海图，我们就自己来画。我必须出海。
Nafikiri inabidi twende ziwani.
不用，
Labda twende peke yetu, twende pamoja na wewe au?
接应，我出发。
Mnabidi msalie hapa. Mimi naondoka, acha niende peke yangu.
现在他们还在训练罗汉阵，只是僧兵已经把棍改成了枪。
Sasa inasemekana kwamba wale jamaa wanatumia mishale kwenye kupigana. Sisi tunatumia visu, hii imekaaje?
他们有没有训练水战？
Ah, lakini unajua wale hawajawahi kupigana ziwani.
最近戚继光跟水师练习的
Sasa unajua sijui kama wamekuwa kama wakijifunza funza hizo mbinu.
水师也不一定。
Sijajua labda sawa na mbinu, yani wana plani kufanya kitu gani, akawa anaanza kumwambia namna hiyo.
哦，对了，叔叔，听说戚继光好像出海。
Alafu anko, nimesikia kwamba leo pia Qi Jiguang anaelekea ziwani. Inaonekana anaenda kuichora ramani yeye mwenyewe.
光出海，亲自去画，
Unasema anaelekea ziwani? Anaenda kuichora ramani yeye peke yake? Sema inaonekana ndio hivyo. Safi. Mzee aliposikia hivyo akaamua okay, sawa. Kumbe mambo ndio yanavyokwenda.
简直是。
Akasema basi imekaa sawa, imekaa unyama. Naonekana kuna kitu fulani alikuwa ashakielewa. Na kweli tunamuona ameamua kuchora ramani yeye mwenyewe. Anaamua kuchora yale maeneo na kuyaelewa vizuri, kwa sababu watu wanaopambana nao ni watu ambao wanaelewa ziwa vizuri. Unajua kuna watu ukimpeleka kwenye maji anaweza kukupeleka sehemu ambayo ametoka jana, ila wewe maji yanafanana, unaweza usielewe. Sasa wale maharamia ni watu wamezoea maji, kwa hiyo ili uweze kumpiga adui yako inabidi umuelewe pia ana mbinu gani.
你居然出卖了我们自
Wakati huo basi mzee akawa anamwambia binti yake,
我知道错了，
je, una uhakika na hiki kinachoendelea hapa?
己，愿死也不愿奸细。
Sema ni bora ufe kuliko ukubali kuwa spy wa hao maharamia.
知道吗？
Kusema lakini unajua baba, nimekuwa nikikutafuta kwa zaidi ya miaka 15.
您15年，当我遇到，我能不抓住吗？
Sikukupata.
为什么去？
Wakati nilipopata nafasi kama hii ilibidi niitumie.
是我们自己太软弱，是我们自己不团结。
爹，我以后不会再这样了。
Baba, sitofanya hivi vile tena. Unajua baba yake alikuwa anamlaumu kwa nini amemfuata. Hawa jamaa kumbe bwana wamejipanga, ilikuwa kama mtego tu. Wanawafuatilia na wanajua wapi walipo.
放心吧，少船主。
Basi ikatoka amri kutoka kwa huyu kapteni wao, msiwatishe. Kwa hiyo wanajua kwamba wakitaka kuwakamata ni dakika tu.
会怎么办？
Kwa hiyo umepanga kufanyaje?
即使死，也不会跟他。
Ni bora nife kuliko kushirikiana nao.
那到了我一你
Na je, wakinikamata mimi wakakutisha kwamba wataniua, je, utafanyeje? Binti anaulizwa swali zito na mzee wake. Anamwambia nijibu sasa. Nijibu. Binti alitafakari.
即使
Akasema hata kama ikiwa watakuua,
他们杀了爹，
hata ikiwa kama watakuua, mimi bado sitakubali kushirikiana nao.
我呢？
Mzee aliposikia hivyo akamwambia sasa umekuwa binti yangu mwema. Alifurahi kusikia hayo.
Anamwambia Roland,
爹在这个世上只有你一个，
wewe ndiye ndugu yangu wa pekee na ninakupenda sana.
这是非常非常
Alimueleza hayo kwa uchungu sana.
当中，
Miaka 15 iliyopita nilikuwa nimekumisi, nilitamani sana kukuona.
眼睛都快瞎。孩子，你知道吗？
Ninajua kuwa hulijui hilo, lakini nilipokuona tu nikawaza tu kwamba walitaka kunitumia mimi kukutisha wewe kwa uhai wangu.
演的时候，如果他们拿，甚至当我都不会跟他们合作。
Lakini hata ikiwa wataniua, naomba usishirikiane nao.
英雄，
Licha ya kuwa mimi sikuwa shujaa, lakini hata mimi niko tayari kuyatoa maisha yangu kwa ajili ya nchi yangu kama mzalendo, kwa ajili ya usalama wetu sote.
因为私利斗，无论在任何时候，
Haijalishi ni madhila gani utakayokutana nayo, lazima ubaki hivyo ulivyo, kwa sababu hao maharamia ni adui zetu.
我的敌人的
Kwa hivyo hatupaswi kabisa kushirikiana nao.
决心，
Kila mtu inapaswa ajitambue.
我们一寸土地的。
Hao wanataka kututawala mpaka katika ardhi yetu, na ndicho kweli ambacho jamaa wanataka kufanya. Akisema kwa hiyo uyakumbuke hayo mwanangu. Wamezoea kuishi kule katika ile milima, kwa hiyo wanataka kutawala lile eneo, waue watu ili kusudi wakaishi katika kile kijiji cha Ningbo. Sasa mara kwa mara wanapata upinzani.
有小船呢。是。
Sasa wakati wakichungulia huko, captain akaona kuna kimtumbwi kingine. Sema yule si Kamanda Chi yule, naye anafanya nini huko?
带队人去。可是，
Basi ikatokea Sun Shao akatuma watu, anasema nenda kalete watu wetu waende wamfuatilie.
若兰的抓袭击，我去对付李若兰。是。
Kama Roland atagundua plani yetu, basi itabidi tujitafute kivingine. Katika mtu ambaye huwa wanamjua na kumhofia ni huyo kamanda, Kamanda Chi. Wanamjua jamaa yuko smart sana, mtu mwenye misimamo, hapokei rushwa. Wameshashindwa kumnunua kwa namna nyingi, wamejaribu kummaliza lakini hawakufanikiwa. Sasa angalia, wameziwasha meli zao kule, wanaanza kumfuatilia yeye. Ikabidi aamuru jamaa yake aondoke haraka kurudisha mtumbwi wake kando kando ili waweze kuondoka upesi. Hao maharamia wana zile meli zao kubwa ambazo mara nyingi huwa zinatumia zile, sijui ndo wanaita nini, ambazo zinakuwa zinapeleka yani zinautega upepo. Kwa hiyo zinakimbia kwelikweli. Unaona haya madude huku juu kama mapazia hayo. Sasa hayo yenyewe yanapokea nguvu ya upepo, kwa hiyo wao waga wanayatega tu, na wakitaka meli iende upande fulani inaelekezwa tu huko.
坚持一下啊，爹！
Sasa baba, hebu kaa vizuri. Kidogo anatazama mbele hivi, anakutana na Kamanda Chi, General Chi, kwa nini uko hapa?
怎么在这儿？
先别说，
Sasa kila kitu kiko sawa, twendeni haraka, twendeni mtufuate. Wakaondoka pamoja.
没想到
Sikudhani kuwa umefanikiwa kweli kumpata baba yako.
我不知道。
Anasema sijui kama bado ninayo nafasi ile ile ya kufanya kila kitu nilichodhani kuwa nitafanya, lakini leo nina nafasi ya kukuambia samahani. Jamaa akamwambia yale yote yaliyofanyika yalishapita.
开始最重要的就是
Sasa hivi angalia mzee wako hapa, ndio kitu muhimu zaidi, na kuwapiga maharamia pia. Wakati huo huo wakawa wamefika katika hilo eneo.
不好了，我
Mkuu, hao hapo ndio kwanza wanashuka. Walipotaka kumuinua mzee, mzee akasema, Kamanda Chi, kama tukienda pamoja hakuna atakayefanikiwa kufika.
你走，你们不走，走不了的。
Mimi nitawavuta waje hapa ili nyie mkimbie. Hapana mzee, tukimbie pamoja. Mzee akamwambia mimi siwezi kukimbia, hawa jamaa wamenivunja vunja miguu yangu, nyinyi inabidi muondoke.
我看，难道你都忘了？
Unakumbuka Roland nilichokuambia? Usisahau maneno niliyokuambia. Mzee angalia anavyotetemeka.
打死倭寇，
Inabidi tuhakikishe tumeweza kukinzana nao hao.
多多杀敌。
Hakikisha hilo. Akamwambia lakini baba, nimeshakueleza.
15年
Hao wamenitesa kwa miaka 15.
之前是不会杀，可你们，
Sasa hata wakiniua sitowaambia siri yoyote, lakini wewe mwanangu ni tofauti. Kamanda Chi, naomba tafadhali mchukue binti yangu uende naye.
我的女儿，
爹，我们
Aise binti alilia kujua kwamba sasa baba yake anataka tena watengane.
走，老婆，老婆，齐将军，
爹，
Kamanda, usipoondoka sasa ina maana hapata kuwa na tumaini tena.
走，都没有了，
齐家，
Ondoka kamanda, ondoka.
走吧，
走。
Basi ikabidi kijana amchukue kamanda ili kusudi wasepe upesi kabla hawajanaswa tena.
走吧，走。
Na unajua kama akichukuliwa mateka huyu kamanda, basi jeshi halina kamanda. Na yeye ndo kamanda mwenye uzoefu, kapigana nao vita maharamia hawa mara kwa mara. Wakati wakitaka kuondoka na mzee, wakajikuta wamezungukwa na maharamia. Yuko wapi Kamanda Chi? Anauliza kwa hasira.
这果然是个圈套。
Kwa hiyo kumbe ulikuwa ni mtego? Akaambiwa ndio.
离开吧。
海啸，给我抓戚继光，就
Ulidhani kwamba tutaondoka kirahisi? Mleteni mtu amkamate Kamanda Chi haraka, haijalishi wapi alikoelekea.
是。来，
Vijana wakasema sawa, haraka haraka wakamateni muwapeleke katika eneo letu.
给我带回去。
传我的令，乘船出海。
Haya, pelekeni ujumbe wetu haraka. Basi ujumbe ukatumwa mapema. Haya, angalia hapa, unaweza kuona kijana wetu Yuemin akiwa yuko na Yinke.
不仅找自己都
Sasa kama tukienda huko usiku, mbona kwanza kamanda mpaka sasa hatumpati?
动了。
Hajarudi mpaka sasa.
好，我跟你一起。
Sikiliza, mimi nitaelekea huko na wewe. Kidogo akiwa wanamsubiria kamanda, wanamwona yule pale anarudi. Alienda kuchora ramani tangu mapema mchana, anarudi saa hizi. Wenyewe walishaanza kuwa na wasiwasi nini kimetokea. Aliporudi ya kuongea na mtu, alikuwa kama vile mtu fulani mwenye mawazo mengi hivi. Basi ndio hivyo mtazamaji, bila shaka umeweza kujionea mambo mazuri sana katika episodi hii. Mimi nasisitiza juu ya umuhimu wa kuendelea kufuatilia chapter baada ya chapter, episode baada ya episode, ili uweze kujionea mambo mazuri. Na hapo ndipo ambapo basi tunakuwa tumetimisha episode hii. Haya, tukutane kwenye episode inayofuata. Mimi naitwa MrLuKinDo, Mr Informer. Tutakutana kwenye episode ya 27. Burudani inaendelea.